Haleluya, Bwana asifiwe. Wakristo nyote nawasalimu katika jina la Bwana. Kwa majina ni Mrs. Mwanjala, niko mbele yenu kuweza kusemezana nanyi neno la Mungu kutoka kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza, fungu la kwanza hadi hilo la 9, na pia tuangalie Ephesians mlango wa 6 fungu la 10 hadi hilo la 20. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba uishaye juu mbinguni, napenda kukushukuru, napenda kukuinua jioni siku ya leo kwa ajili ya neema zako na baraka zako za ajabu umeendelea kutukirimia sisi. Asante kwa uzima, na zaidi ya hivyo Baba, tunaomba ukaweze kunitumia kama chombo ili Yehova anaposemezana na watoto wako kaza kubarikiwa na kuinuliwa, na zaidi hivyo jina lako likatukuzwe. Asante Yehova, maana unaenda kufikia kila mmoja sasa na mapenzi yako. Nikupitia kwa jina lako Yesu Kristo naomba hata nakushukuru. Amen. Basi kichwa cha neno ni kuwa na uwe na moyo hodari na uwe hodari na moyo wa ushujaa. Basi hicho ndicho kichwa cha neno letu asubuhi ya leo ambalo tunalipata katika kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza, kuanzia hiyo vazi ya 6 na ya 7. Hapo ndio ninapata kichwa cha neno letu kwa siku ya leo. Basi tunaona stori ya Yoshua kwamba Yoshua alipewa jukumu la kuweza kuwapitisha watoto wa Israeli, kuwavukisha ng'ambo nyingine katika mto wa Yordani. Na tunamwona alipokezwa kijiti hiki na mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Musa, ambapo Musa tukimjua kabisa yeye alitengeneza sheria za Mungu, na ndiposa siku ya leo tunazifuata ili tukaweze kudumu katika hali ya kuendelea kumlilia huyu Mungu. Bwana asifiwe sana. Basi tunapoangalia katika neno hilo tunamwona mtumishi Yoshua anapokezwa kijiti ili akaweze kufikisha watoto wana wa Israeli katika nchi waliokuwa wameagiziwa na Mungu mwenyewe. Na tunamwona kwamba Yoshua tunamwona akichukua usukano na kuchukua na mamlaka haya na kuweza kuwafikisha wana wa Israeli. Lakini katika hali hiyo aliagizwa mambo kadhaa na Mungu. Alikuwa ameambiwa kwamba anapokuwa katika hali hii lazima aende kwanza ateke mji wa Kanani mateka ili watoto wa Israeli wakaze kuwa maeneo ya pale. Lakini kwanza kufanya hivi alikuwa awe mtu wa aina gani? Kwanza kabisa tunamwona akiagizwa kwamba lazima awe hodari, na tunamwona pia akiagizwa kwamba awe na moyo wa ushujaa, na pia tunamwona kwamba akiambiwa kwamba asiogope, na kwanza kabisa ashike sheria hizo na asifadhaike na akaanza kufanya tendo hilo. Na tunaona kwamba katika ulimwengu wa kisasa tunaona kwamba sisi tunapopewa mamlaka huwa tunaingiwa na uoga, huwa tunaingiwa na hofu, huwa tunatatizika. Lakini wacha nikwambie mtumishi wa Mungu ya kwamba unapokuwa katika mamlaka ama unapokuwa pewa jukumu, lazima uwe umevaa silaha zote. Usiogope, bali uwe na moyo wa ushujaa, uwe na ujasiri wa kuweza kutekeleza neno lile. Tunaona katika Ephesians mlango wa 6 hilo fungu la 10 mpaka hilo la 20, naambia kwamba tukaweze vaa silaha zote ili tukaweze kupinga hila zote za ibilisi. Na uweze pinga hila za ibilisi ukiwa unakuwa na uoga, ukiwa unaishi maisha ya kuogopa ogopa, ukiwa unaishi wakiuliza watu watasema nini juu yako. Wacha usiangalie watu watasema nini, bali wewe chukua mamlaka na ukaweze kutekeleza yale Mungu aliyekutuma. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati huu napenda kuwahimiza wapendwa kwamba katika kumtendea Mungu kazi lazima tuwe na ushujaa. Lazima tuwe na moyo wa kutekeleza jambo bila kuogopa lolote. Lazima tuvae silaha zote ili tukaze pinga ile zote za ibilisi shetani. Maanake shetani huja na kutuambia kwamba angalia vile watu wanakuangalia, angalia vile watu unavyofanya. Lakini hilo lisikujalisha mtumishi wa Mungu. Chukua mamlaka na ukaweze kumove forward. Usiangalie nyuma, maana ukiangalia nyuma utaona mambo mengi ya kukuregesha nyuma. Lakini unatakana uweze kufocus mbele na kuweza kutekeleza kazi za Mungu. Bwana asifiwe sana. Unaweza kupewa nafasi katika huduma ya Mungu na ukaona kwamba umelemaza huduma za Mungu kwa sababu uko na wasiwasi, kwa sababu uko na uoga. Lakini Vile alivyopewa ujasiri huo, na tunamwona kwamba aliweza kufikisha wana wa Israeli, na naona kwamba alisimama na hakuwa na uoga, na akachukua mamlaka na akaenda mbele. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapotakikana ama linapotakikana kwangu mimi na wewe ni kwamba lazima tuwe na moyo wa ushujaa ili tukaweze tekeleza yale Mungu aliyotupa. Bwana asifiwe sana. Na lazima pia uangalie kwamba ukaweze kutekeleza sheria zote ulizopewa na Mungu, ili ukaweze simama imara, ili ukaweze simama kama umepewa mamlaka maybe ni ya uombezi, basi omba kama utaomba kesho. Kama wewe umepewa usimame katika PCC member, simama na ukaweze kujua kwamba kazi za Mungu zikaweze kwenda mbele. Usiogope ukiona kwamba watu wanakuangaliaje, usiangalie kwamba watu watasema nini juu yako, lakini enda mbele na ukatekeleze kazi za Mungu, na hapo Mungu anakupatia amani, Mungu anakuwezesha, Mungu anakusaidia na anakusimamisha, maana amesema atakuwa pamoja nawe hata kuacha kamwe. He despite kwamba uto katika hali ngumu, lakini hivyo hivyo katika hizo hali ngumu songea mbele ili Mungu mwenyewe akaweze kutekeleza kazi zake kupitia kwako. Bwana asifiwe sana. Napenda kushukuru kwa sababu kazi hizo tulizopewa na Mungu ni lazima tukaze kuzichukua kwa moyo wote, kwa moyo wa ushujaa, kwa moyo ambao wa kupokea. Unapokuwa na tashwishi, unaona mambo yako mengi yanarudi nyuma, lakini unapopokea basi unaenda mbele na kazi za Bwana zinafanyika bila kukwama. Bwana asifiwe sana. Na tuombe. Haleluya, asante Bwana Mwenyezi Mungu, napenda kukushukuru, napenda kukuinua, maana Baba yangu umetuambia tuwe na moyo wa ushujaa na hodari, ili Yehova tunapokutendea kazi zako Baba zikaweze. Saidie mimi mtumishi wako, niko hapa, nahitaji hiyo neema ili Yehova nikaweze kutekeleza kazi ulizonituma. Yehova saidia mtumishi wa Mungu ako pale nje, anahitaji kuinuliwa na wewe. Ondoa uoga wote, ondoa kufadhaika kote, ili Yehova watoto wako wakaweze kutekeleza kazi ulizowatuma. Najua Baba utafanya hivyo. Asante e Mungu, maana utakusimamia na kutendea, nikutia kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wangu, naomba na kushukuru. Amen.